Habarini wateja wetu, kwa majina naitwa Mary Francis kutoka Mabati Center, wauzaji na wasambazaji wa mabati kutoka kiwandani. Tupo Tabata Matumbi, Dar es Salaam. Ukizungumzia bati tunazungumzia geji 28 na geji 30. Tuna mabati ya chenga chenga na sio ya chenga chenga. Tuna mabati mgongo mpana, mgongo mdogo, kigae na aina ya kigae. Ukinunua bati kiwandani kwetu tunakuhakikishia utapata ofa ya usafiri pamoja na ofa ya misumari, pia kwa bei ya kiwandani. Tunahudumia wateja wa rejareja na wateja wa jumla. Tupigie kwa mawasiliano zaidi 0616777795, pia 0769773484. Karibuni sana.
Sasa hivi vilio vimekuwa vingi kule Jangwani. Watu wanasema kocha Romain Folz ni mashabiki wa kikosi cha Yanga Afrika. Wanaona kama mbali ya kwamba wanashinda wana draw, lakini ni kama hawaelewi mchezo ambao wanacheza, ni kama mechi au timu imemlemea kocha, wanahitaji mabadiliko. Na jana walicheza mchezo wa kirafiki pale KMC, ulikuwa ni ndoa, wakatoa sare dhidi ya kikosi cha TRA, mwanzoni kilikuwa kinaitwa Tabora United. Unaona hii grafu ya kocha wa Yanga Afrika ni kama kelele zinasadifu, lakini viongozi ni kama wanampa muda, wana imani. Wewe kama wewe mtu wa ball, ukimtazama Romain Folz kwa wachezaji ambao wapo Yanga Afrika na mbinu za yeye, nini tatizo? Wachezaji waliopo au yeye kocha ni mbinu zake zimefika ukomo?
Romain Folz sio kocha mbaya, sio kocha mbaya, ni kocha mzuri sana, lakini sampuli ya wachezaji aliyoikuta pale Yanga, hiyo sampuli ya hao wachezaji ni second hands, yaani ni wachezaji ambao tayari kama ni mazao yaliyoko kwenye ghala yanatakiwa yatupwe ili upate mazao mapya. Sasa Romain Folz anapata kafara, anatolewa kafara.
Romain Folz mbuzi wa kafara.
Kwani unafikiri wakati wanamtafuta Romain Folz hawakumfanyia analysis? Walimfanyia analysis wakajiridhisha kwamba huyu anatufaa kuifundisha Yanga. Leo hii wanaleta visingizio, maana yake wewe hutoshi. Hatoshi vipi? Sasa waulize kilichowatokea ni kipi?
Unataka unamaanisha kwamba kina Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, akina Mzize ni second hand kwa wachezaji?
Wale wachezaji wa Yanga, wale wachezaji wa Yanga, nataka nikwambie ndugu mwandishi, pale tunaweza tukaangalau kwa mbali akaonekana kwa mbali Mzize, na yeye tumempa hiyo sifa kwa sababu ni Mtanzania basi, lakini wengine wote ni second hands.
Pacome.
Pacome, ukitaka kujua madhaifu ya Pacome, wewe nenda nyumbani kwao kawaulize wenzetu imekuwaje, watakwambia madhaifu ya Pacome. Pacome yeye mchezeshe mechi zake hizi mbili, ndio utajua Pacome sio mchezaji. Mchezaji mechi hizi mbili, sio mchezeshe na Kivule United au Mbagala Market ndio useme kwamba ni mchezaji. Mchezeshe na timu mbili, halafu ndio utajua kwamba sio mchezaji. Mimi ninakupa takwimu, lakini kama haitoshi, wachezaji wa Yanga walio wengi wamechoka. Kosa si la kocha. Kocha hana kosa lolote. Watafute wachezaji ambao kwanza ni normal age, yani ni umri wa wastani, sio old age, sio umri wa kizee kama kina Pacome. Wakatuletea sisi hapa Tanzania, halafu wakawa wanafukuza makocha bila sababu, eti kwa sababu hawawezi kufundisha. Wachezaji wameshachoka, wamewadunga sindano vya kutosha muda mrefu, lazima wachoke. Sasa sindano ukimdunga mtu kila wakati, hata ile nguvu tena ukishamdunga inakuwa haipo tena. Hawa wachezaji wameshaishiwa nguvu, namna ya kufanya hawana, wanamsingizia kocha wa watu, wanamtoa kafara.
Kwa hili ni anguko kwa Yanga.
Na mimi niliwahi kuambia Yanga, ninyi tatizo sio kocha. Wakasema tatizo ni kocha. Nikawaambia Gamondi, huyu kocha aliyekuwa wa Yanga mwanzo, huyu nani, Nabi. Niliwaambia Nabi mnamsifu sana, mnakuja pale Msimbazi mnakata mbuno, mnakata viuno na nini. Nikamwambia huyu kocha hana lolote, mnamuita ni profesa. Lakini iko siku Nabi atatoka kwenye klabu yenu ya Yanga, atakwenda klabu nyingine, na timu hii hii ya Yanga bila kufanya mabadiliko yoyote, atakuja kocha mwingine na wakikutana na huyo Nabi na atamfunga Nabi. Imethibitika. Kaenda kule Afrika Kusini Nabi, wamekutana na Yanga, Nabi kafungwa na Yanga aliyokuwa naifundisha goli 4 na kikombe chenyewe kakichukua. Nikamwambia sio tatizo kocha, tatizo ni wachezaji. Wachezaji wakiwa vizuri, hata umlete kocha ambaye hana sifa ya ukocha, atakufunga tu kwa vyovyote vile wavyo.
Tumaliza na hili.
Ndio.
Kwa jinsi ambavyo kikosi chako, lakini pia ukitazama misukosuko ya wachezaji wa upande wa pili, unaweza ukatamba kwamba msimu huu Simba mnaweza mkatoa ubingwa mkamnyang'anya Yanga Afrika?
Ndio. Kutoa ubingwa kwanza, hilo sisi hatulizungumzii. Tayari tumeshaliwekea tiki moja kwa moja.
Kudondosha alama mbili Yanga Afrika mapema kuna kupa jeuri
Sio hata singedondosha. Hata kama singedondosha. Yaani sisi tukishaweka tiki kwamba sasa ni mwanzo wa kuchukua, si wamechukua mara ngapi? Mara 6. Sasa tumesema hivi, mwaka 2025 2026 tumeshaweka tiki, Simba Sports Club is a winner. Ni champions wa NBC Premier League.
kwenye makaratasi.
Sio kwenye makaratasi. Mwandishi, fuatilia mechi zote za Simba kuanzia tulipoanza kushinda mpaka msimu uishe. Halafu njoo nihoji maneno haya, uje unisute useme mbona Simba hajachukua ubingwa.
Sio mapema sana kujithibitishia.
Siku zote dalili ya mvua ni mawingu. Ukitaka kujua leo mvua inanyesha, tazama juu ya anga. Utajua mvua itanyesha ama hainyeshi. Ukiamka jua limetokea, wewe endelea na shughuli zako, kalime, nenda kafanye biashara. Lakini ukiamka ukaona anga limetanda, usitoke kwenda kufanya biashara, utanyeshewa muda wowote ndugu yangu.
Bwana, nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Una neno la mwisho kumalizia?
Labda tu la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Wenzetu tayari sasa hivi wana upere. Yanga sasa hivi wana upere, wanajikuna kila pahala. Wanatakiwa tu tuwasamehe, wahangaike na upere wao. Sisi tu focus, tudili na hawa Nsingizini ambao wamelala wa huko Eswatini. Tuende tukawakumte, twende zetu hatua ya makundi ambako ndiko njia zetu za kupita kwenda huko robo final na nusu final tulikozoea, ili tukishamaliza kumtundika yule bwana tukishamaliza kumpa vipande vyake vya miche ya sabuni huko, turudi zetu huku tutafute hawa kina Tabora, TRA na wengine, tumalize shughuli, tuendelee na burudani zetu kama wana Simba. Mimi sina la kusema zaidi ya kuipongeza Simba na uongozi mzima, kuanzia kwa msemaji, mwenyekiti na Mo Dewji ambaye ni rais wetu wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club.
Asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi azza wa ala wa barakatuh alaikum. Karibu tena.
Shukrani.
Asante sana. Pozungumzia neno coach, kuna neno coach na assistant coach na neno head coach. Ukisema coach hauja define ama haujaweka specification kwamba huyu anakwenda kwenye nafasi gani. Coach ni taaluma. Ukisema head coach ni nafasi ya kazi. Assistant coach ni nafasi ya kazi, kwamba huyu amekuja kuwa kocha msaidizi, amekuja kuwa kocha mkuu. Lakini neno coach ni taaluma, haijalishi yuko kwenye nafasi gani, hiyo ni taaluma. Sasa yule ni coach, yule ni kocha, ila majukumu tuliyomkabidhi sisi ni ya umeneja. Sijui tunaelewana eh?
Na huo kocha upo ndani ya umeneja.
Sio ukocha huko ndani ya umeneja, yani yule taaluma yake ni kocha. Yani ni sawa na Matola. Tumwambie sasa Matola, sisi tunaona huku umeshafanya kazi sana, hebu tunaomba tukupe umanage hii timu yetu. Akawa manager. Kuwa manager hakumfanya siwe kocha.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaondoe shaka wale wote wanaosema kwamba oh, sisi tumemleta meneja, hatujamleta kocha, hana vigezo.
Ndio maana anaitwa meneja.
Iko hivi, wale wanaotoa leseni za ukocha, kuna leseni ya UEFA na UEFA Pro. Hizo zote ni leseni.
ambazo hizo leseni zina utaratibu wake wa ufanyaji kazi. Si tunaelewana? Kwa hiyo huyu coach aliyekuja huku kwa Tanzania inawezekana leseni yake isifanye kazi, lakini Ulaya ikafanya kazi. Haina maana kwamba asipofanya kazi Tanzania hataitwa kocha. Na kocha wa Tanzania akienda Ulaya leseni yake kama haikufanya kazi Ulaya, si haina maana kwamba hataitwa kocha, isipokuwa ni utaratibu wa kisoka. Watu wanatakiwa waelewe vitu vya namna hiyo. Sasa sisi kwanza hatuna ule ulimbukeni.
Simba
Simba hatuna ulimbukeni kwamba tumemleta kocha, tumekwenda kumsaka kocha, tunamleta kocha, halafu tuseme ah, bwana kwa sababu tumemleta kocha tulazimishe tu lazima awe kocha. No. Sisi tuna ghala, tumesheheni makocha tunaowahitaji. Kocha yoyote tunayemtaka sisi tunamchukua. Kocha yoyote. Na si Tanzania tu, achana na Tanzania. Yaani hawa makocha wa Tanzania hawa ni wazuri sana. Ni wazuri, na tunapokuwa tunawahitaji tuna ushirikiano nao vizuri, wanaweza kuja kufanya kazi na sisi. Lakini sisi tunapomhitaji kocha yoyote, hasa akasikia mimi nakwenda kucheza kufundisha klabu ya Simba ya Tanzania, wanakuja hata bila kuhitaji nauli. Yaani wewe waulize makocha walio wengi wamekuja kwa nauli zao wenyewe, lakini waulize makocha wa Yanga wana visingizio vingi, wanakwambia mama yangu anaumwa, nitumieni kwanza fedha huku ya kumtibu mama, akipona nije.
wenyewe. Hebu sasa tukizungumzie kikosi chako cha Simba ambacho msimu huu kilikuwa kimeandaliwa na kocha Fadlu Davids akaondoka.
Ndio.
Amekuja sasa huyu anaitwa Pantev.
Ndio.
Unakitazama wapi kikosi chako cha Simba ukiwa na kina Jonathan Sowah na kina Joshua Mutale Budo?
Chazawa. Budo.
Wanasema amezaliwa upya mzee wangu.
Usitaje hayo matatizo. Unapotaja hizo mashine hizo unakuwa unataja heka heka. Na nikwambie kitu kimoja, Simba Sports Club ya Tanzania, maana Simba ziko tatu. Kuna Simba ya Kongo, ya Tanzania na ya Nigeria huko. Hizo zote zinaitwa Simba. Simba ya Tanzania. Fahamu kwanza mwandishi wa habari, tunazungumzia Simba inayoshikilia nafasi ya 5 kwenye vilabu bora barani Afrika.
Namba 5 pale.
Namba 5 tumejikita pale kwenye vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo klabu ya Simba kwa hawa wachezaji tulionao, kwanza hatutegemei kuongeza mchezaji mwingine kwa sasa.
Kwa sasa
Hatutegemei. Hawa wachezaji ni vinyonga. Sawa sawa, eh?
ni vinyonga.
Ni vinyonga. Asante sana. Hasa wachezaji wetu wa Simba. Wachezaji wa Simba ni vinyonga.
Kumaanisha nini?
Leo tunaweza tukakuchezea mechi fulani hivi ukahisi kama mbona hawa wachezaji hawajui jui. Tumetazama mechi yenyewe. Mechi kama ni ya unaweza kurumagia hata kwa viazi vya mchemsho. Unaweka tu wachezaji ndombweke ndombweke, na kama utamuona mchezaji ambaye ana tishio utamweleza, utampa maelekezo kidogo, bwana, hebu punguza yale makali. Ndio maana watu walikuwa hawamuelewi Mpanzu, but Mpanzu is a fighter.
Mpanzu?
Mpanzu is a good fighter.
Watu wanasema ni kama ameanza kuwa mchezaji wa kawaida katika mechi mbili tatu hizi mzee wangu.
Nakwambia Mpanzu, kiberenge hakijawahi kumwacha mtu salama kwenye ardhi ya Tanzania, hajawahi kumwacha mtu salama.
Kibisawala.
Na huwezi ukamtabiri Mpanzu kwa kumwona kwa mechi moja tu.